9. Leo nikaona ni bora niwaite tena niwape mrejesho. Sipendi kuwaacha watu hewani bila kujua ni nini kinaendelea. Tangu tarehe 6 mwezi wa 9 nilipowatangazia umma kwamba tutakuwa na kikao cha wadau, leo ni tarehe 20. Hapo katikati ilibidi nifanye consultations. Naposema consultation, nimekutana na wadau wachache wahusika wa hili jambo, tupeane mashauriano ni namna gani tutalifanya hili zoezi na hili zoezi likawa na tija inayotazamiwa. Kama kawaida yetu, watu wana uhuru wa kutoa mawazo. Ninakumbuka pindi tu nilipomaliza kuongea na nyinyi tarehe 6, wapo waliojadili na kutoa hoja zao ambazo sina sababu ya kuzipinga. Ni kwamba kila mtu ana uhuru wa kuwa na mawazo anavyoona jambo limemkalia. Wengine walisema tutakuwa tunavunja katiba tukiitisha kikao tukawaita polisi kwa sababu haya ni masuala ya kisiasa. Naomba inapofika hapo, hayo mambo mengine tuyaache, yatashughulikiwa wakati mwafaka. Tusitumie nafasi hiyo kupotosha umma. Kwa hiyo nilikutana na mkuu wa jeshi la polisi, nilikutana na kiongozi wa TCD, nilikutana na mwenyekiti wa baraza. Najaribu kuzungumza watu nilioshauriana nao ili kusudi zoezi letu kweli liwe na uzito unaostahili. Kwa mantiki hiyo nikaona kwamba haitakuwa sawasawa tukaendelea na utaratibu tuliokuwa tumekubaliana bila kurudi kwa wadau wangu muhimu, wanahabari, na kuwaeleza kilichojiri. Mtakumbuka na nadhani wote hapa mnajua kwamba kinachosubiriwa ni watajie tarehe ya kikao cha wadau. Mtaipata hiyo tarehe ya kikao cha wadau, lakini kuna maboresho ambayo tumeyafanya ili mwisho wa siku hicho kikao cha wadau na chenyewe kiweze kuwa chenye tija. Tarehe 23 mwezi wa 9 nitafanya kikao cha ofisi ya msajili na jeshi la polisi, na kikao hiki tutakifanyia Dodoma. Nataka mjue mantiki ya kutanguliza hiki kikao ni kusudi kikao cha wadau kiwe kimesheheni hoja ambazo tumeziandaa na zimefanyiwa kazi na zinaletwa kwenye kikao rasmi, sio za kurubuni tu tunapokuwa tumeitisha hicho kikao. Tutakaa na polisi kwenye hiyo tarehe 23. Alafu tarehe 30 mwezi wa 9 tutaitisha kamati ya uongozi ya baraza, kwa sababu imeonekana pia tusiongee tu na polisi na wanasiasa, tuwape kikao maalum wakae warasmishe hoja ambazo ndizo zinazosemekana au ndizo walizonazo zinazohusiana na swala zima la hiyo sintofahamu tuliokuwa tunajaribu kuisema. Sasa ndugu zangu, niwaambieni kwa nini nimeamua kuchukua muda kuwafafanulia. Imani yangu ni kwamba tatizo linalokumba chama X, mradi kiko kwenye kundi la vyama vyenye usajili wa kudumu, inawezekana ni tatizo linalokumba na vyama vingine. Kwa hiyo tunapokaa pamoja, unawezekana ukawa tunaondoa ile repetition ya akimaliza kulalamika huyu anakuja mwingine, anakuja mwingine, wakati tatizo ni ile ile moja. Sasa hoja yako ni ya msingi. Kama kuna kitu personal ya chama, yani ninaposema personal, yani kama kuna kitu kinachojitofautisha na masuala ya vyama vingine ya chama hicho husika, kina utaratibu, kitaomba utaratibu wa tatizo lao kupatiwa utatuzi, na ndio maana kukawepo ofisi ya msajili. Hicho chama X kinachokuwa na hoja ambao wanaona ni chao tu akihusiana na vyama vingine, watamwandikia msajili, tuko katika mazingira haya, na ndio mantiki ya kuwepo na ofisi ya msajili. Na hili tuna ugomvi binafsi labda na afisa fulani, tutajaribu kutafuta njia mwafaka ya kulitatua.
Lakini kwa jambo linalohusiana na sheria tunayoisimamia, jambo linalohusiana na sheria tunayosimamia inalalamikiwa na mdau mmojawapo, tunaamini kwamba ufafanuzi ukitolewa kwa wote inakuwa imetusaidia kwa ujumla wake.